Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Olosiki ribalabandalabash sakalabandibashanda ribalabandalabashanda ribosiki rikalabandalabahanda rindalabashanda labasaka lahandi boy ribandalabashi landobosaka ribalabandalabahaka ribosiki rikandalabashanda landalabasaka rikondalabashiki ribasaka labandalabasiki ribasaka labandalabashanda halabandibikasa. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu. Hapana kama wewe, utabaki kuwa mwaminifu siku zote. Hapana kama wewe, hapana kama wewe, hapana kama wewe, hapana kama wewe. Hayupo, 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 hayupo. Roho Mtakatifu nakualika sasa. Wewe hauna mipaka, wewe hauna mipaka. Wewe ni mwaminifu siku zote, wewe ni mwaminifu siku zote, wewe ni mwaminifu siku zote, wewe ni mwaminifu. Hakika wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni mwaminifu. La la basaka riba la banda bashanda ribo saka laba hika la banda bashiki rabanda bashanda la basiki la bashanda. Amen. Najua kama tuko live. Amen. Tuko live. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu nyumbani mwa Bwana, na jisikie kwamba una amani, jisikie una furaha, usijisikie kama una huzuni. Yesu yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Na Roho Mtakatifu yupo, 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 yupo ndani yetu, lakini pia yuko mahali hapa. Uwepo wa Mungu huko mahali hapa. Yupo, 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 hayupo mbali, yupo, yupo. Tulikuwa tunajifunza juu ya somo la misingi ya ushindi wa vita vya kiroho. Ushindi, misingi ya ushindi wetu katika vita vya kiroho. Tuliangalia huko nyuma, tuliangalia namna ambavyo neno ni nini, ambayo ni msingi namba mbili. Tukapita kwa kina kuangalia neno nini maana yake, lakini pia tuliangalia namna ambavyo shetani kwa nini analichukia ile neno, tukaangalia pia kwa kina, lakini pia tukaangalia mambo ambayo shetani anayatumia kuweza kuiba neno la Mungu linapokaa ndani ya mtu ili lisiweze kukaa katika moyo wa muumini. Amina. Na leo tutasonga mbele kidogo, tutakwenda kuangalia sasa neno la Mungu linakuwaje kwamba ni msingi, linakuwaje silaha. Neno la Mungu linakuwaje silaha? Lakini inawezekana huko mahali hapa pengine hujaweza kuangalia katika vipindi vilivyopita, labda kwa kupitia tu kwamba tunaposema vita vya kiroho ni nini, kwa ambaye pengine hajahudhuria masomo yaliyopita. Vita vya kiroho tulisema hapa, rudia tena kwamba ni mapambano kati ya falme mbili ambazo haziko sawa. Ufalme wa Mungu ambaye ndio Mungu mwenye nguvu kuliko ufalme mwingine, lakini pia na ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa giza wenyewe unashambulia dhidi ya maisha ya Kristo, lakini pia dhidi ya imani yake na kutii katika neno la Mungu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo katika tunapozungumza vita vya kiroho kwamba tuna ufalme wa giza, lakini tuna ufalme wa Mungu wetu mwenye nguvu. Mungu wetu katika ufalme ameweka utaratibu wa namna ambavyo anataka mwanadamu aweze kumwabudu kwa moyo wa utii mwenyewe, pamoja kwamba yeye ni Mungu, lakini hamlazimishi. Kwa hiyo ametuwekea utaratibu na sheria zake, lakini wakati huo amempa mwanadamu maamuzi akiwa duniani hapa, yako mkononi mwake kuweza kumfuata au kwenda upande mwingine. Na hapo sasa ndipo tunapopata vita vya kiroho, kwa sababu shetani anatumia utashi wa mwanadamu, ufahamu wa mwanadamu ili kuweza kumvuta kuja katika upande wake yeye. Amina. Maana katika Waefeso ambalo lilikuwa ndio andiko letu la msingi 6 na mstari wa 12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Paulo anajaribu kutueleza kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi, anajaribu kuangalia vile vita tunavyozungumza vya kiroho, sio vita vya kawaida kwa maana ya uso wa mwanadamu na uso wa mwanadamu. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anajaribu kutazamisha kwa Paulo kufunua kwamba vita vyetu tulivyo navyo si vya damu na nyama, bali katika falme mbili ambapo sisi tunapigana juu ya wakuu wa giza, juu ya wafalme wenye mamlaka na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu, si ulimwengu huu, bali ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunajaribu kuweka mkazo tu kidogo. Kwa hiyo vita vyetu sisi havipigani kwa silaha za mwili za kawaida. Si vita vile kama tunavyoona vinapigwana kwa silaha za binadamu. Vita vyetu sisi sio vita kwa ajili ya kulipiza kisasi. Mwanadamu mtu kakukosea, basi unalipiza kisasi. Kwa sababu vita vyetu sisi kunaangalia nje zaidi ya uso wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko falme na mamlaka, majeshi ya pepo wabaya na wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita vyetu sisi ni juu ya ukweli wa neno la Mungu dhidi ya uongo wa shetani, dhidi ya imani katika neno la Mungu, dhidi ya mashaka au hofu ambayo ataleta shetani. Vita vyetu sisi ni juu ya utii katika neno la Mungu na katika Mungu dhidi ya uasi katika dhambi. Kwa hiyo tunapoitii dhambi, maana tumefanya uasi kwa Mungu wetu. Kwa hiyo dhidi ya mashaka na imani, tunapomwamini katika neno la Mungu, yeye anaweza kuleta mashaka. Ndio vita vyetu vikubwa, na maeneo ambayo vita vyetu vinapiganwa, shetani mara nyingi huwezi kumkuta anakuja yeye uso kwa uso kama hivi tulivyo. Anatumia mambo kadhaa, anatumia akili, eneo la akili. Mwanadamu ana maeneo kadhaa, ana eneo la akili, ana eneo la moyo. Amina. Lakini pia anagusa imani ya mtu, anagusa pia utii, maeneo makuu. Tunapozungumza akili, tunazungumza habari ya mawazo. Ni eneo ambalo limetawaliwa na mawazo katika mwanadamu. Lile eneo ambalo unatumia kuwaza kitu ndio eneo ambalo shetani analitumia, ni eneo la akili. Tunaposema moyo, hilo ni eneo ambalo shetani analitumia kwa sababu ndio limegusa tamaa na hisia. Kwa hiyo tamaa zinapokuja na hisia, anaweza akakushawishi kitu. Tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Masuala ya kuachia tamaa ya zinaa, maanake anaanza kuanza kuacha tamaa na hisia. Zikija pale inahamia kwenye akili, unaanza kuwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maeneo ambayo shetani anayatumia. Baada ya hapo unaanza kuona sasa labda katika utii neno la Mungu linasemaje? Ikimbieni silaha. Wakorintho wa kwanza 6 na ule mstari wa 18, ikimbieni silaha. Kwa hiyo sasa utii, uasi, haya ndio maeneo ambayo unakuta hata anaangalia imani juu ya kitu, anaweza kuweka mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia mbele mbele mbele, hatua kwa hatua. Sasa leo ningetamani kidogo tuangalie eneo moja la jinsi gani neno la Mungu linakuwa ni silaha. Amina. Jinsi gani neno la Mungu linakuwa ni silaha. Jinsi gani neno la Mungu linafanyaje kazi kama silaha. Na tukiangalia katika Neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 17 inasema, pokeeni chepeo ya wokovu ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapoangalia neno la Mungu kama silaha, wiki iliyopita tulijifunza juu ya habari ya neno la Mungu ni nini. Neno la Mungu linafunua uongo kwa ukweli. Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni nuru ambayo inamulika gizani. Neno la Mungu linamfunua Kristo. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu linaweza kubadilisha. Neno la Mungu linaweza kufanya chochote ambacho, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, limevuviwa kwa pumzi ya Mungu, inayo mamlaka ya kuweza kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu. Kwa nini neno la Mungu? Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Neno la Mungu lina mamlaka. Na ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12 utaona pale inazungumza. Waebrania 4 na ule mstari wa 12 anasema hivi: maana neno la Mungu li hai. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma na kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Nirudie tena kusoma hili andiko. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya, linaweza kuzigawanya nafsi ndani ya mwanadamu, roho, anasema na viungo vilivyomo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua makusudi ya moyo. Tukiangalia hili katika kitabu cha Waebrania 4 na ule mstari wa 12 tunaona mambo kadha. La kwanza tunaona neno la Mungu li hai. Kwa nini neno la Mungu li hai? Neno la Mungu li hai kwa sababu liko hai, liko vile vile leo, jana na hata milele. Mamlaka yake haibadiliki. Lipo vile vile leo kama lilivyokuwa huko jana. Neno lake lina nguvu tangu siku ya kwanza ambapo Mungu alisema ziwepo mbingu na nchi, ikawepo. Mwanadamu akaumbwa, akapuliziwa, iwepo kila kitu, nyota na vitu vyote tunavyoviona na visivyoonekana. Neno lile lililotamka, neno hilo la Mungu lina nguvu hata leo, hata kesho, halibadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu linaweza kubadilisha, linaweza kubadilisha maisha ya mtu. Neno la Mungu linaweza kuokoa, linaweza kumtoa mwenye dhambi kutoka dhambini na kuja mbinguni. Neno la Mungu lina mamlaka ya kuweza kuokoa. Neno la Mungu linaweza kutakasa. Neno linaweza kusafisha kila mawazo mabaya. Neno la Mungu lina nguvu ya kuweza kubadilisha. Ni tofauti tunaposoma maneno mengine ya kawaida, lakini neno la Mungu liko tofauti. Maneno mengine hayawezi kubadilisha mtu. Maneno mengine ambayo sio neno la Mungu hayawezi kumwokoa mtu, lakini neno la Mungu linaweza kumwokoa mtu kutoka dhambini na kumuingiza katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu lina ukali kuliko upanga. Na unajua upanga jinsi ulivyo, kwa sababu neno la Mungu limefananishwa kama upanga. Upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tulisema huko nyuma, upanga jinsi ulivyo unatumiwa ni askari wa Kirumi, alikuwa anatumia ule upanga. Kwa hiyo ni silaha ambayo askari wa Kirumi alikuwa akivaa mabuti, akiwa na ngao, lakini pia alikuwa na ule upanga. Upanga Mtume Paulo alikuwa anachukua picha ya askari, lakini pia na zile silaha za roho akizilinganisha na utendaji kazi. Kwa neno la Mungu ni upanga wa Roho, upanga wa Roho kama ulivyo upanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu lina ukali kuliko upanga, linaweza kuchoma kabisa ya moyo wa mwanadamu na kufunua kila kilichojificha ndani ya mwanadamu na kutenganisha kati ya ukweli na uongo. Neno la Mungu pekee ndio linaweza likapita likachoma ndani kabisa ya mwanadamu, likaangalia, likaanza kuchunguza, likapenya juu ya maisha yake kuanzia kuzaliwa alipozaliwa mpaka alipokuwa, likaweka katika nafasi yake, ukaanza kujiona nafasi yako jinsi ulivyo. Neno la Mungu lina uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu la utambua mawazo na makusudi ya moyo. Utambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu linaweza kupenya ndani kabisa, likaangalia mpaka nia za ndani, hata yale mambo yaliyopo ambayo hayajaonekana katika macho ya watu, lakini neno la Mungu linaweza kuyafichua. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni silaha kubwa, si tu kwa sababu linatupa taarifa ya mambo mbalimbali, lakini pia linatenda kazi ndani yetu na pia linaweza kushambulia falme za giza na kila mashambulizi yanayoachiliwa katika ulimwengu wa leo dhidi yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie neno la Mungu linakuwaje silaha. Ni jinsi gani ambavyo tunaweza kutumia neno la Mungu kuwa silaha. Tulipitia huko nyuma kidogo, lakini leo tutaenda ndani kidogo, tutaangalia baadhi ya maandiko, tutajifunza hapa, lakini baadaye tutaangalia binafsi, hata kwa dakika chache tuangalie namna gani sisi binafsi neno la Mungu linaweza likatusaidia katika maisha yetu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Neno linafungua uongo wa shetani. Neno la Mungu linafungua uongo wa shetani. Tulizungumza nyuma kidogo, lakini leo tutaingia ndani. Shetani ni uongo tangu zamani, tangu kuumbwa. Wakati Adamu yupo, tunamwona shetani aligeuza kuwa nyoka, akatumia kiumbe ambacho ni nyoka pale, akaanza kuligeuza neno la Mungu, akaanza kulibadilisha. Yeye hubadilisha kweli kuwa uongo. Yeye anaitwa baba wa uongo tangu mwanzo, na nguvu yake kubwa ipo kwenye uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Bwana Yesu, amina, neno linafungua uongo wa shetani. Ndio maana shetani hapendi watu walijue neno, walisome neno la Mungu, kwa sababu wataanza kulisoma neno la Mungu watakuwa na ile kweli ndani yao, na wakishakuwa na ile kweli ndani yao, hata atakupitisha uongo kugeuza, wale watu watakuwa na maarifa ya kiroho. Watakuwa na maarifa ya kiroho, uongo wake unapoteza nafasi ya kuweza kumdanganya na kumhadaa mtu. Kwa hiyo silaha ya uongo anayoitumia ni silaha ambayo ni kubwa kwake ya kuweza kuwahadaa watu wa Mungu ambao hawajasimama katika neno. Bwana Yesu mwenyewe anatuambia, ndipo ambapo tunasoma mara kwa mara katika ile Yohana 8:44. Leo tulisome lote, anasema Yohana 8:44. Yohana 8:44. Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Yesu mwenyewe alimfunua shetani kama baba wa uongo. Anaanza kuwaambia wale kwamba ninyi baba yenu ni Ibilisi, kwa sababu mnapenda kuyatenda yale ambayo yeye pia anatenda, na yeye ni mwongo tangu zamani, na yeye ni baba wa huo uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunaanza kujua hapa kwamba kumbe shetani anatumia silaha ya uongo, anageuza kumbe kweli ya Mungu kuwa uongo kwa watu ambao pia hawajaweza kusimama katika kweli. Haleluya, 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 haleluya. Utaona sasa mara nyingi sana shetani anaposhambulia kuweka, anaweka mambo ya uongo ndani ya moyo wa mwanadamu. Anaanza kupandikiza mambo ya uongo ndani ya moyo wa mwanadamu. Hata mtu ambaye amesimama asipokaa sawasawa, anaweza kurudi nyuma, kwa sababu anatumia hila kwa siri sana kwa kujificha. Yeye mara nyingi anatumia mazingira tuliyopo katika uhalisia wake. Pengine unapita katika tatizo fulani, kweli kabisa tatizo unalipitia, umelala njaa, watoto hawana hata chakula, wanataka ulipe kodi ya nyumba, kodi huna. Kuna watu kila ukiangalia unaona watu wanakusema vibaya, wengine una ugomvi na mtu umeshindwa kusamehe, kakuumiza. Anatumia mazingira halisi ambayo leo tunakuwa tunayapitia, na haya mazingira yanakuwa ni majaribu kwetu ili kupima imani yetu. Sababu Kristo yeyote ni lazima apite katika majaribu, katika tanuru la moto. Sasa yale mambo ambayo tunakuwa tunapitia yanakuwa ni kawaida ya wanadamu au ni sehemu ya majaribu yetu ya kila siku, ndiko shetani anakopita humo humo. Nikwambia kwamba shetani anashambulia kupitia akili, mawazo, kupitia moyo, hisia na tamaa, kupitia imani anaweka mashaka na hofu, kupitia utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa anaanza kupandikiza mambo katika moyo kutokana na haya mazingira ambayo mtu anakuwepo kwa wakati huu. Kwa mfano Bwana Yesu yeye alipofunga siku 40, sio katika Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11, alifunga siku 40. Alipotimia siku 40 akaanza kuona njaa. Akatumia mazingira ya Bwana wetu kuwa na njaa. Kweli alianza kuona njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweza kumjaribu. Lakini pia tunaona hata tukimwangalia Ayubu alipita katika magumu, vitu vyote alivyokuwa navyo vikawa vimekwenda, shetani akamchukua vyote baada ya kuruhusiwa na Mungu wetu. Watoto aliokuwa nao wote wakafa. Akarudi akaanza kupigwa na ugonjwa, akamtumia sasa mke wake ambaye alikuwa naye. Naweza kusema ni mke wake, hakuwa mke wake, sema mke wake alitumiwa. Anamwambia, tazama katika haya yote mkufuru Mungu ufe. Alijua kabisa aliyotenda hayo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu Ayubu alikuwa amejaa neno la Mungu, akaweza kutumia neno la Mungu dhidi ya uongo ulikuwa umepenyezwa kwa mke wake. Tupate mema tu na tukipata mabaya tumwache Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ayubu hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Katika mambo haya yote hakutenda dhambi. Kwa hiyo ataanza kuweka mawazo ndani ya moyo. Watu hawakupendi, kila unapokwenda unaona unajihisi kama umekataliwa. Anaanza kuweka, hata Mungu pia amekukataa.
Inawezekana umeanguka mara nyingi, umekuwa ni mtu wa kuanguka, umekuwa ni mtu wa kuanguka. Shetani anakuambia wewe huwezi kusimama, wewe huwezi. Kwa mawazo anaanza kukupenyeza, anatumia mazingira halisi ambayo unapitia. Hawezi kuweka kitu ambacho hakipo, anatumia udhaifu ulio nao. Ni mtu kakuumiza kiwango ambacho anaanza kuweka mawazo. Ni kweli kabisa, kuna mtu kakuumiza, kuna watu wamekuumiza. Usisamehe, usisamehe, siwezi kusamehe, usisamehe. Anakujaza uchungu, anakujaza ubaya wa lile tukio, anakujaza namna ambavyo alivyokufanyia. Unaanza kutazama yale, kutaka kulipa kisasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maisha ya kawaida kabisa ambayo anayatumia mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umeomba muda mrefu sana, pengine hauna mtoto kwa miaka mingi, lakini unaomba. Haleluya. Bado shetani Mungu hakusikii. Pengine kuna jaribu au kuna jambo ambalo umeomba kwa muda mrefu, kila siku unaomba mpaka umekata tamaa. Anaanza kuweka ndani yako kukata tamaa kwamba Mungu hakusikii. Angekuwa amekusikia usingepita hayo. Kwa hiyo anapokuweka yale mawazo ndani ya moyo wako, unaanza kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia mbele mbele mbele, tutaangalia moja baada ya lingine. Hebu tuangalie sasa mfano mmoja, lakini katika kipengele hiki hiki ambacho shetani anatumia uongo, neno linafunua uongo wa shetani. Tuangalie, tunajifunza na namna ambavyo tunaweza tukashinda. Tunajifunza, tuko katika kipindi cha kujifunza neno hili. Somo hili ni la muhimu sana, hususan katika kipengele cha pili cha neno la Mungu, kwa sababu ndio pekee ambalo linagusa maisha yetu ya kila siku. Siri tunazojifunza hizi ndio siri ambazo zinatusaidia sisi kuweza kushinda na kumshinda shetani. Kwa hiyo ni eneo la muhimu sana, kwa sababu ni maeneo ambayo katika maisha yetu ya kila siku tunapiga ni silaha moja kubwa ya kuweza kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie mfano wa kwanza. Wangapi wameshakosea? Wameshakosea? Mshakosea mpaka ukaona Mungu hawezi kunisamehe. Wapi? Wangapi? Wangapi jamani? Tuwe tu wa kweli mbele za Mungu, si ndivyo? Kuna wakati unajisikia umefanya kosa, alafu unaanza kuhisi hukumu ndani yako, unaanza kusikia siwezi kusamehewa, siwezi kusamehewa, yaani kwa hili siwezi kusamehewa. Unajisikia kwamba hata kama umeomba toba, unajisikia kama bado unahisi kama vile hukumu bado imekaa ndani yako. Amina, siwezi kusamehewa. Lakini neno la Mungu linasemaje? Sababu hiyo siwezi kusamehewa, hiyo sio ya Mungu. Mungu anasemaje? Neno lake ukisoma katika ile waraka kwanza ya Yohana 1:9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo kumbe msamaha wa Mungu hauendani na hisia zetu, hauendani na shetani anasemaje juu ya mawazo, upo katika uaminifu wa Mungu na upendo wake juu yetu. Kwa hiyo pale tu ambapo wewe umeamua kwa dhati kuziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusafishe na kila udhalimu wote, damu yake inatusafisha. Kwa hiyo wewe unapokuwa umetubu kwa moyo wa kutokurudia, pale pale umesamehewa. Ndio neno linalosema. Kwa hiyo hata kama ukisikia najua wewe ni ila za shetani, nimesamehewa, mimi ni safi mbele za Mungu, hata ulete mawazo ya kila namna, kwa unakuwa unapiga yale mawazo yanayokuja ndani yako kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama unataka tena utubu leo, kesho unarudia, umetubu leo, kesho unarudia. Bwana Yesu asifiwe. Maana damu ya Yesu haiwezi kufanya kazi. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu kiwango ambacho anatusamehe na kutusafisha na kusahau na kutupa katika ziwa la usahaulifu, hakumbuki tena. Amina, amina, amina. Mara ngapi tunapitia katika mazingira ambayo umepita katika magumu, umejaribu kumwomba Mungu katika kila namna, lakini bado unaona ile jaribu halijakuacha. Sio mazingira hayo mengine ambayo tunapita. Haya ni maisha yetu ya kila siku tunaishi kama wanadamu. Kuna wakati tunapita katika mazingira magumu sana. Kama kuomba unajitahidi umeomba, inawezekana hata kufunga umejitahidi kufunga, lakini unaona bado pengine kadri unavyoendelea ndivyo ambapo pengine yale mambo unaona kama majaribu ndio yanaongezeka zaidi, unaona kama Mungu amekuacha. Mbona ninaomba sana, mbona nimekuwa mwaminifu mbele za Mungu, kama kuomba, kama neno lake, tunapotangaza kufunga nakuwa mwaminifu, lakini mbona biashara yangu haiendi? Mbona wale wengine biashara zao zinaenda na hata hawapo mbele za Mungu? Mbona mimi nakuomba Mungu, lakini mbona umemchukua mtoto wangu? Yako mambo mengi. Mungu, mbona nakuomba, lakini mbona bado niko katika ugonjwa huu? Mungu, mbona nakuomba sana, lakini mbona naishi katika maisha haya ninayoishi? Na wewe ni Mungu unayebariki, na neno lako linasema kwamba wewe ni Mungu. Unaona kama Mungu hakuacha wewe. Haya ni mawazo ambayo shetani anatumia maisha ya kawaida tunaokuwa tunayapitia, yanakuwa ni majaribu yetu mbele za Mungu. Majaribu ni mtaji, lakini anatumia udhaifu wa hali ulionayo kupima imani yako. Anaanza kujaribu. Mungu amekuacha, Mungu amekuacha. Huwa natoa mfano kwamba kuna wakati nilikutana na mama mmoja kipindi cha nyuma sana. Wakati namshuhudia habari za Yesu, huyo mama akaanza kuniambia, hapana, Mungu hayupo. Mungu angekuwepo nisingepitia hayo. Niliona alikuwa katika mazingira ambayo alikuwa ni magumu, kiasi kwamba ahisi kwamba pengine mume wake alikuwa amefariki, ambaye alikuwa ndio nguzo kubwa, akabaki na watoto. Kwa sababu kazi alikuwa anafanya ni kazi za zege za kupanda mpaka juu kabisa chini. Kwa hiyo katika maisha pengine aliyopitia na zile hela alikuwa analipwa ilikuwa sio hela kubwa sana, ilikuwa ni hela ndogo, na anatoka mbali kilomita kama 10 na. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pengine katika maisha aliyopita akafika kiwango ambacho anasema Mungu hayupo, angekuwepo nisingepita. Hadi juzi nyingine tumejuzi juzi nikutana tena na binti mwingine tena, anasema Mungu hayupo. Mama yake alimkataa tangu akiwa mdogo, hana ndugu, akapita katika mazingira ambayo ni magumu mno. Anasema Mungu hayupo, angekuwepo Mungu mimi nisingepitia. Yamkini pia kuna mazingira ambayo hata sisi wenyewe tunayapitia maisha yetu ya kawaida. Unafika kiwango ambacho unasema hapana, Mungu ameniacha, Mungu ameniacha. Nirudi kwenye neno la Mungu linasemaje katika Waebrania 13 na mstari wa 5. Waebrania 13 na mstari wa 5 anasema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha. Neno la Mungu linatupa ahadi katika ahadi za Mungu. Unapopita katika ahadi hiyo, unaona kama Mungu amekuacha, lakini neno la Mungu linakurudisha katika mstari, katika nafasi yako ambayo unatakiwa kukaa juu ya kumwamini Mungu. Sitakupungukia kabisa wala sitakuacha. Hata Bwana Yesu mwenyewe hata anataka kuondoka. Ukisoma katika Mathayo sura 28 mstari wa 20, anasemaje Bwana Yesu juu ya habari?
Tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo sasa unapojua kwamba Yesu kaniambia yuko pamoja na mimi, hata niacha kabisa, hata kupungukiwa, hata nipite jaribu liko pale, hata nilale na njaa, hata niumwe ugonjwa kwa namna gani, najua yupo anaona. Mtetezi wangu yupo, akasema najua mtetezi wangu yu hai, yupo anajikuna ugonjwa ule, yupo anajikuna, kila kitu kimeondoka na mwili wake sasa umepigwa, na kila mtu anamuona hafai, mpaka mke wake alimuona hafai. Akasema najua mtetezi wangu yu hai na karibu atasimama. Alijua kama napita haya, najua Mungu wangu ninamtumaini yu hai. Yeye akasema sitakupungukiwa kabisa wala sitakuacha. Anasema tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, nipo na wewe, sitakuacha. Ni maneno ya Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno yanapoachilia katika hali unaona, yanaongeza nguvu ndani yako ya kumpiga shetani. Kwa hata kama amepeleza wazo fulani, na wewe uweze kumwasi, kwa sababu lengo lake ni wewe uweze kumwasi Mungu. Uone amekuacha na wewe uweze kukimbilia umwache. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunakuwa tunapita katika mazingira ambayo ni kama tuko kwenye mashindano fulani ya kitu fulani. Ni maisha yetu, tunaangalia mifano katika maisha yetu ya kawaida tu, haya ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko katika jambo fulani unalifanya, lakini bado unashangaa mawazo yanakuja ndani yako, sasa yanapenyeza, wewe huwezi kushinda, wewe huwezi kuishi maisha matakatifu. Anakuletea maisha yako ya nyuma, anayasogeza sasa, kumbe wewe ushabadilishwa, wewe huwezi. Anakuletea changamoto zile zile ambazo mwanzo zilikuangusha, anazileta sasa. Tazama hata sasa wewe huwezi. Katika mazingira ya namna hiyo ndiko ambapo sasa tunatakiwa tuna neno la Mungu tulisome kila siku, kila siku, kila siku, liweze kujaa kwa wingi ndani yako, kwa sababu tusipoweka neno la Mungu, tunapopita katika mazingira ya namna hiyo, ni ngumu sana kuweza kutofautisha. Utajua kweli siwezi. Neno la Mungu linasemaje katika Warumi 8 na mstari wa 37? Warumi 8 na mstari wa 37 anasema, lakini katika mambo hayo yote, Warumi 8 na mstari wa 37, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Sasa unaona kwamba neno la Mungu linatuambia, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kumbe yupo aliyotupenda, ambaye anasema pamoja na mambo yote tuliyopita tunashinda na zaidi ya kushinda. Sio tu kwamba tunashinda, ametuhakikishia kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda. Sasa wakati najaribu kuangalia mambo hayo yote ni mambo gani, turudi tusome katika Warumi 8:35 na 37. Naomba mwenye maiki asome kidogo. Warumi 8:35 35. Tuiangalie haya mambo yote aliyozungumza, lakini katika haya mambo yote tunashinda, sio kushinda, ameongeza tena neno la pili, na zaidi sana na zaidi ya kushinda. Tuangalie Warumi 35 na 36. Hebu tuangalie hayo mambo yote anamaanisha ni mambo gani? Mambo gani?